Sasa nakuja kwake Mheshimiwa Leonard Mahenda. Mzee, umeupiga mwingi. Jengo hili ni kubwa katika kata 19, sidhani kama kuna kata ina jengo la Chama cha Mapinduzi kama hili hapa. Si tumeamua tufanye tumalize, hata kama vizazi vyetu tutakapotoka, watakaokuja kusimamia hapa watajua kabisa kulikuwa na watu na walikuwa ni wazalendo wa taifa hili mpaka wameweza kufikisha hapa. Lakini tunampongeza sana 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 Mheshimiwa Leonard Mahenda. Tunamuomba sasa ikiwezekana aje alikamilisha hili jengo afu atuwekee na jiwe la msingi ili mambo yaende, machaguzi yote tuifanyie hapa, kwa sababu kazi aliyoifanya ni kubwa. Mimi nimepata taarifa kwamba anagawa simenti kata 19 za Ilemela na kata 18 za Nyamagana. Sasa kazi hiyo anaifanya, basi sisi kama watoto wake na yeye ndiyo mneki wetu wa taifa namba 1, tunamuomba sana asirudi nyuma. Tunamuombea kwa Mungu, Mungu aendelee kumpa mali anazozitafuta na Mungu amuimarishie yeye pamoja na wazazi waliomzaa. Mungu awape baraka kubwa sana kwa majukumu ambayo anafanya ya kukitumikia chama na kukiimarisha chama. Tunayo mengi ya kusema, lakini atakapofika tutamueleza mengine. Mungu ambariki, Mungu libariki taifa, Mungu mbariki Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Lea Gervas Soteli, ni mwenyekiti wa wazazi kata ya Nyasaka. Natoa shukrani zangu za dhati kwanza kwa Mheshimiwa Mneki kwa ahadi ambazo alitoa na ameamua kuanza kuzitimiza. Leo tumetoa tripu 8 hizi, japo tunasema ni tripu 2 lakini ni 8. Tunashukuru sana. Kwa niaba ya kata ya wanachama wa kata ya Nyasaka tunashukuru sana, tunamshukuru sana Mneki. Mheshimiwa Qwihaya, wanachama wa kata ya Nyasaka, kwanza tunatamani tumuone, tutoe shukrani zetu kwa dhati kwa yeye mwenyewe kabisa, ana kwa ana, kwa kile ambacho alikitamka tukiwa jengo la CCM mkoa, wakati tumeenda kumpokea amekuja, sasa leo amekitimiza. Leo katuletea tripu za mchanga, tunaamini kwamba atakuja kuleta simenti. Sasa tunamsubiria atakapokuja kuleta simenti, basi tumshukuru. Wanachama watakuwepo hapa halmashauri nzima.
Kwa majina naitwa Ayubu Novati, ni katibu wa Umoja wa Vijana kata hii ya Nyasaka. Jambo la pekee ambalo tunaweza tukamshukuru mneki wetu ni ahadi kuitimiza kama alivyoahidi. Lakini jambo lingine tunamshukuru kwa maana ameunga jitihada jambo alilokuwa amelianzisha mwenyekiti wetu wa chama Jiku, kwa maana yeye ameliunga mkono. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Sisi kama vijana tuna jambo la kujifunza juu ya haya mambo yanayotendeka katika kata zetu. Jambo lingine ambalo tunaweza tukajifunza ni kwamba kwa uwajibikaji wake pia na uongozi, tunaona ya kwamba mneki wetu anajitahidi sana na kutimiza ndoto za vijana wengi na kuwasaidia na kuwainua katika hali sana sana ya kiuchumi.
Kubwa zaidi tunaendelea kuwashukuru wanachama Chama cha Mapinduzi kwa namna pekee wanavyozidi kutupokea tunavyoendelea kumwaga mchanga huu ambao ilikuwa ni ahadi ya Mneki ndugu Leonard Mahenda Qwihaya almaarufu Manguzo aloitoa, lakini ni ahadi ambayo ni ya kwanza. Mchanga tumemwaga tayari, kwa tunategemea wiki inayoanza tutaanza kusambaza simenti ambayo ilikuwa ni ahadi yake ya Mneki. Lakini kipekee zaidi tumekutana na jengo hapa, tupo ndani ya kata ya Nyasaka, mnaliona jengo lilivyo. Wana maombi mengi sana, kwa hiyo wameomba na wameomba nimfikishie Mneki, na ikimpendeza wanasema jengo lao ni kubwa. Wao wanashukuru sana kwa namna pekee alivyoendelea kushika mkono, lakini wanaomba aendelee kushika mkono walau waweze kuwezeka sasa, waweze kuanza shughuli zao rasmi ndani ya ofisi yao.
Kwa majina naitwa Yasini maarufu Bahora, mwenyekiti wa CCM kata ya Buzuruga. Napenda kushukuru kwa dhati ndani ya moyo wangu kwa kuona faraja kubwa sana ya kupata tipu mbili za mchanga tulizoweza kusaidiwa na Mr. Leonard Qwihaya Manguzo. Tunashukuru sana. Pia tunamwombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa pale alipotoa paongezeke. Na sisi bado tunahitaji uhitaji mkubwa, kwa mategemeo tunategemea ataendelea kutusaidia. Pia tunashukuru kuwa na diwani mchapakazi sana anayeweza kutuletea maendeleo katika kata ya Buzuruga na hamasa kubwa. Kwa hiyo kwa hilo mimi nizidi kumwomba Mheshimiwa Manguzo afike Buzuruga na tuweze kuona naye na mwakilishi wake aliyoko hapa atufikishie salamu. Kwanza mimi ninavyomzungumzia kwa umri wangu huu nilionao wa miaka 66, Toka nimekuwa kwenye chama na nimeshika nyadhifa mbalimbali za chama mpaka kufikia leo kwenye kata, sijawahi kuona mwanasiasa kama Leonard Qwihaya kwa haya aliyoyafanya. Ni makubwa sana sana sana. Tumezoea kupewa msaada waka mfuko kamoja, mifuko tutatu, mifuko minne, wakati mwingine tunapewa tofali 50, lakini kwa sasa trip hizi kwanza ni za yale magari makubwa.
Karibu. Asante. Kwa majina naitwa Ashura Abdalla, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Buzuruga. Kipekee kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, ahadi ya Mneki Leonard Qwihaya aka Manguzo. Tumepokea ahadi yake, katuletea tripu mbili za mchanga, tunaziona ziko mbele ya ofisi nzuri, majengo mazuri kabisa ya CCM. Na mchanga huu kwa kweli sisi imekuwa ndo hatua ya awali. Tulikuwa hatuna ofisi ya kata, sasa tunakwenda kujenga ofisi nzuri kabisa ya kisasa ya kata, pamoja tutakuwa tuna ukumbi mzuri sana wa kata. Na hii yote ni hatua za awali, tumepata kianzio kikubwa, kilikuwa ni kianzio, na kianzio sasa tumepata. Hii ni hatua ya awali mchanga, lakini bado kuna simenti mifuko 40 inakuja.
Kwa majina naitwa Bakari Idi Kimwaga, ni katibu wa siasa na uenezi na mafunzo wa kata ya Buzuruga. Mimi kwa upande wangu, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mneki Taifa ndugu Leonard Qwihaya kwa haya anayoyafanya. Ni mambo makubwa toka niingie kwenye CCM au toka niijue Chama cha Mapinduzi, sijawahi kuyaona yakifanyika hivi. Tumezoea kuletewa misaada midogo midogo, leo utapewa tisheti, utapewa kitenge, utapewa kanga, lakini hiyo kanga au kitenge au tisheti ni kwa manufaa yako wewe tu. Lakini huyu Mneki kaamua kutengeneza manufaa ya wanachama wote, yani yadumu na kudumu na kudumu. Hata kesho na kesho kutwa ukikaa unakuwa unaangalia hapa alifanya Qwihaya. Pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea dua ampe maisha marefu Mheshimiwa Mneki kwa haya anayofanya ni nchi nzima. Sidhani kama kafanya Nyamagana na Ilemela tu. Nimeona siku ile kafanya kwenye mafuriko ya maporomoko ya udongo, nimeona Iringa huko, nimeona Mtwara kwenye mafuriko. Sasa huyu mtu wa aina gani? Rufiji kule kaenda kafanya mambo yote haya. Tusemeje tena zaidi? Zaidi ya kumwombea dua na Mwenyezi Mungu ampe moyo wa namna hii kwamba kidogo alichonacho anagawana na wenzake.
Kwa jina naitwa Lucy Francis Masalu, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Buzuruga. Mimi kwanza kabisa nitoe pongezi kwa Mneki kwa kutufanyia mambo makubwa kabisa. Mneki ameacha alama. Ameacha alama hasa hasa katika wilaya yetu ya Ilemela, kata zote 19 amefanya mambo makubwa. Ametupa msaada mkubwa sana. Mimi nampongeza, aendelee na moyo huo. Na kwa upande wa ahadi, wengi wanaahidi kweli, lakini kutekeleza huwa ni ngumu. Lakini Mheshimiwa Leonard Qwihaya ametekeleza ahadi zake, amezitekeleza kwa vitendo.
Mimi napenda tu kusema kwamba nashukuru kwa kijana wetu Leonard Qwihaya kwa kazi ambayo ameanza kuonyesha kwamba yuko pamoja na sisi, ana ushirikiano na Wanailemela. Kwanza kunaona ametuletea mchanga na mambo mengine bado yanaendelea kuja. Kwa hiyo tunamwombea tu amani kwamba aendelee kuwasaidia na wengine, na wana CCM wenzetu waone kwamba kuna watu ambao wanaipenda Chama cha Mapinduzi na wengine ambao wako kule wanateseka kule, na tunawashawishi waje wajiunge na Chama cha Mapinduzi ili waweze kuona matunda ya Chama cha Mapinduzi. Huyu kijana na sisi ametufanikisha na sisi tuonekane kwamba uongozi wa mwaka huu unafanya kazi nzuri, kwa sababu kwa kutushika mkono na bado tuendelee kutushika mkono, tunamwombea tu kwamba aendelee kuwasaidia na watu wengine.